Mechi ya Yanga dhidi ya Medeama imeisha kwa sare ya 1-1. Mzee wa data, kuna hisia kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga na wengine waliotazama mechi hii mubashara kwamba Yanga walidhulumiwa sana, walibaniwa sana, walionewa sana, na kwamba mwamuzi angechezesha kwa haki, basi piga ua garagaza. Yanga mechi hii ilikuwa ni yao, wangeibuka na ushindi kwa kubeba alama zote tatu. Mzee wa data, hebu tujuze, unasemaje kuhusu hili? Karibu.
La, aise, swali zuri kiukweli, na mimi pia nilifuatilia mechi mubashara. Ni kweli kuna baadhi ya matukio kwa kweli kabisa ambayo yalionekana uwanjani wakati wa mechi ya Yanga dhidi ya Medeama, inashawishi kuwapo kwa hisia za namna hiyo kwamba Yanga walionewa, na kwamba mimi pia naona kana kwamba kuna baadhi ya matukio Yanga walikuwa hawana bahati. Ndicho ninachoweza kusema. Kwa sababu gani? Ni kwamba kwa mfano bao lilofunga Nickson Kibabage na kisha mwamuzi wa msaidizi kunyoosha kibendera kuashiria kwamba ni offside na mwamuzi wa kati kukubali kwamba yenyewe ni offside, kwamba aliotea. Ukiangalia vizuri na marejeo ya video unaona kana kwamba lile lilikuwa ni bao dhahiri shahiri, bao la wazi, na hivyo pengine Yanga bao lile wangelipata huenda wangeshinda 2-1, huwezi jua, kwa sababu tunatumia ngao unganifu sasa baada ya mechi kumalizika. Lakini hakika lile lilikuwa ni bao, mimi naona lilikuwa zuri safi. Kwa sababu gani? Iko hivi, kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mpira wa miguu kuhusiana na offside, kuotea, inachotaka ni kwamba ikitokea mchezaji wa timu inayoshambulia akiwa mbele zaidi ya mambo mawili, zaidi ya mpira na second last opponent kwa wakati mmoja, hapo ndio tunasema iko offside. Labda nifafanue zaidi. Iko hivi, timu inayozuia inatakiwa walau watu wa mwisho nyuma kabla ya wewe kuwa mbele ya mpira ni kwamba walau wawe wawili. Anaweza kawa golikipa na beki wake, wanaweza kawa wachezaji wa ndani wawili, vyovyote tutakavyokuwa. Lakini sasa ikitokea wewe unayeshambulia umekuwa mbele zaidi ya mchezaji wa pili wa mwisho wa timu pinzani na mpira kwa wakati mmoja, hapa nadhani imeweka vizuri, kwa maana kwamba tayari walau kuna mtu mmoja, lakini sasa mtu wa pili ambaye ni wa mwisho katika safu ya ulinzi ya timu pinzani, wewe umempita na mpira kwa wakati mmoja, hapo unakuwa offside. Sasa ukiangalia vizuri katika tukio lile, Nickson Kibabage maskini ya Mungu alienda vizuri, akapokea mpira kwa usahihi, wala hakuwa mbele zaidi ya second last opponent yule unatoka kumwelezea. Sijui kama nimeeleweka vizuri, second last opponent, yani mtu wa pili wa mwisho katika timu pinzani. Hapa tunazungumzia Medeama, na mpira kwa wakati mmoja, yani vyote vile vifanyike kwa wakati mmoja simultaneously. Kibabage hakuwa na sifa hiyo kiasi ya kwamba kusema alikuwa offside, la hasha. Mpaka ana receive mpira anaupokea, kulikuwa na mtu ambaye ndo wa pili wa mwisho, second last opponent, yani mpinzani wa pili wa mwisho katika kuzuia, walikuwa mstari mmoja. Kwa hiyo lile, kwa mimi, kwa mtazamo wangu, lile lilikuwa ni bao safi, na hivyo sishangai kuona mashabiki wengine mashabiki wa Yanga hususan, lakini pia na wafuatiliaji wengine wa mechi hiyo nikiwamo mimi, kuona kana kwamba lilistahili kuwa bao safi, halina mushkali hata kidogo. Lakini pia yapo matukio mengine tata. Kwa mfano, kuna tukio katika dakika ya 45, Ibra Bacca alirukia mpira mzuri akacheza tackling kwa kuufikia mpira na sio kumfikia mtu, lakini bado mwamuzi alipiga filimbi kuonyesha kwamba ni faulo. Lakini kuna tukio lingine lilimhusisha Maxi Mpia Nzengeli, ndio katika tukio ambalo alikwenda chini katika kupigania mpira na mchezaji mwingine wa Medeama, lakini kwa namna ambayo hata haieleweki mwamuzi alimpa kadi ya njano kana kwamba alicheza faulo iliyostahili kadi ya njano, wakati marejeo ya video hayaonyeshi kana kwamba kulikuwa na faulo na tena faulo ya kustahili kadi ya njano. Sio hilo tu, tukio lingine lilimhusisha tena Nickson Kibabage. Kuna mchezaji wa Medeama alimrukia kwa kuinua mguu na njumu zikainuka kwa juu. Tukio la hatari sana ambalo pengine lingeweza kuhatarisha karia yake, yani maisha yake ya soka pengine yangeishia leo hii hii endapo mguu ule ungempata kisawasawa Kibabage kadiri ya ulivyorushwa. Lakini mwisho wa siku huyu mchezaji alipewa kadi ya njano tu, lakini ilistahili kadi nyekundu kwa sababu kwa mujibu wa taratibu Za tunasema kuna kitu wenyewe wanasema fouls and misconduct. Faulo ile ilionekana kabisa kwamba ni dangerous play, wanasema mchezo wa hatari, mchezo hatarishi kwa mwenzako, wala haupo katika ile reckless foul, wala haipo katika faulo ambayo unastahili kupata kadi ya njano, bali ile ilistahili kuwa ni straight red card, kadi nyekundu ambayo mwamuzi angefanya hivyo, pengine ingekuwa fursa kwa Yanga kupata matokeo mazuri zaidi ya sare ya 1-1. Tunasema pengine kwa sababu ipo mifano mingi, timu inacheza pungufu, wachezaji 10 na uwanjani, na bado sio tu haifungwi kwa maana kwamba mechi inaisha kwa sare, lakini pia inaweza ikashinda vile vile na wachezaji wakawa pungufu. Kwa hiyo ndio maana tunasema pengine mwamuzi angefanya maamuzi yake kwa usahihi, kwa kuzingatia sheria na kanuni za soka, basi Yanga leo hii wangemaliza wakiwa kama walivyo, wakati Medeama wangemaliza wakiwa pungufu, na hivyo Yanga kupata fursa, nafasi zaidi ya kuenjoy tunasema numerical advantage, faida ya kuwa wengi uwanjani, na hivyo kuwa na uwezekano wa kupata matokeo mazuri zaidi ya sare ya 1-1. Yapo matukio kadhaa, lakini kwa ujumla haya niliyogusia walau matatu tu yatosha kuhalalisha hisia kwamba Yanga walionewa. Hata hivyo, mwisho wa siku ni kwamba katika mchezo wa soka mwamuzi ndio kila kitu. Yes, na maamuzi yote hufanyika katika dakika 90, yanabaki kama yalivyo, lazima yaheshimiwe. Hata ikitokea kwa mfano Yanga sijui amekata rufaa, Yanga amechukua hatua gani, hatua zitakazofuata ni kumwadhibu mwamuzi aliyekuwa akichezesha mechi hii, lakini pia na matukio yanayohusisha waamuzi wasaidizi waliommislead, waliompotosha kwa maamuzi ambayo mwisho wa siku yaliumiza Yanga. Ikithibitika hivyo, CAF zipo taratibu kupitia eneo lao la uamuzi, muhusika atapewa adhabu, lakini haifuti matokeo na wala hakuna uwezekano labda mechi kurudiwa au Yanga kupewa ushindi. Haiko hivyo hata kidogo. Maamuzi kuhusiana na mchezo yatabaki yale yale, Medeama moja Yanga moja, ila ikithibitika kwamba mwamuzi amechezesha chini ya kiwango, rungu litamshukia, kwa sababu waamuzi nao hufanyiwa tathmini. Mwisho wa siku ripoti ya tathmini inaonyesha kama wamescore alama zipi, wana viwango vyao, minimum threshold, kiwango cha chini cha kuscore, cha kupata alama kwa 10, wanazipima alama kwa 10, wanajua wenyewe. Sasa akipata alama za chini ya kiwango cha chini kinachohitajika, tunasema ile minimum thresholds, kiwango ambacho wala wanatakiwa score chini yake, basi hapo anaadhibiwa. Lakini kama ni makosa ambayo mwisho wa siku hayaonyeshi kana kwamba amescore, amepata ufaulu wa chini ya kiwango cha wastani, basi ataendelea tu kupewa onyo la kawaida na kukumbushwa juu wajibu wake katika kuchezesha, lakini hakuna kinginecho. Ila mwisho wa siku matokeo yatabaki yale yale. Mwisho wa siku itabaki Watanzania wazalendo na mashabiki wa Yanga na wanaopenda maendeleo ya soka nchini kusikitikia Yanga kwa matukio yale ambayo mwisho wa siku yaliathiri yakapata sare ambayo pengine ingekuwa ni ushindi badala ya sare. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila.